Tume ya Kimataifa ya Wanasheria nchini Kenya, ICJ Kenya, imeionya mahakama dhidi ya kufanya mazungumzo na William Ruto ambayo inaweza kuhatarisha uhuru wake katika kusimamia haki. Katika taarifa iliyotiwa saini na mwenyekiti wa ICJ Kenya, Protas Saende, chombo hicho kilisisitiza kuwa mwaliko uliotolewa kwa idara ya mahakama huenda haukutolewa kwa nia njema na kusisitiza kwamba chombo hicho cha mahakama hakitii mtendaji mkuu. Kulingana na Saende, majadiliano kati ya mihimili miwili ya serikali inapaswa kufanya kwa njia ambayo inashikilia kanuni muhimu za kidemokrasia. Nikinukuu, mazungumzo yoyote kati ya mtendaji na mahakama lazima yazingatie kanuni ya mgawanyo wa madaraka, uwazi, uwajibikaji na kuendeleza demokrasia yetu, utawala wa sheria na maadili na misingi mingine ya kitaifa ya utawala, alisema Saende katika taarifa hiyo. Nazidi kunukuu na kusema, ingawa tunatambua kutegemeana kwa silaha za serikali katika masuala fulani ya utawala, ni muhimu kusisitiza kuwa mahakama lazima idumishe uhuru wake haswa katika masuala yanayohusiana na utoaji wa haki, alisema Saende katika taarifa hiyo. Saende vilevile alisema kuwa tume ya utumishi wa mahakama JSC na si mtendaji mkuu imeteuliwa kuwa na jukumu mahususi la kushughulikia malalamiko yanayohusiana na utendakazi na mwenendo wa vyombo mbalimbali ndani ya mfumo wa mahakama. Na nukuu, malalamiko au malalamishi yoyote kutoka kwa mtendaji yanapaswa kusajiliwa ipasavyo na JSC badala ya kupeperushwa katika mikutano ya hadhara na kutoa dharau kwa idara ya mahakama kwa ujumla, akasema. Aidha, alikashifu utawala wa Kenya Kwanza kwa madai ya kukiuka ahadi yake ya kampeni ya kuipa mahakama uhuru wa kufanya kazi kwa uhuru. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.